Kuunga mkono timu. Sisi kama Simba Duniani tuko vizuri, huwa na hilo ndio jukumu letu la kufanya kwa ajili ya kuisupport timu. Kwa hiyo hilo usiwe na shaka, kwa sababu tuna watu wengi, nadhani hata lolote inaweza ikatokea kwenye mechi ya marudiano hapa na kwenye mechi ya Constantine, tunaweza tukapeleka vijana kwa ajili ya kwenda kusupport timu kule Dar es Salaam.
Kwa nini hamkuwapeleka Angola kule wakati naona ni moja ya tawi ambalo mnakuaga na mipango sana? Kuna ule katibu wenu ule anaendaga sana yule, akiamua tu kwenda anaenda.
Ya, ni kweli alishaenda hadi Zambia, lakini kwa kipindi hiki kuna mambo fulani yameingiliana. Si unajua Januari pia huwa kuna harakati nyingi zile, yani lazima uwe na discipline tu we mwenyewe, yani Januari inakupa tu we mwenyewe kuwa na heshima. Kwa hiyo mi nadhani ya kwamba kwa kipindi kingine bado mechi zinaendelea, na mimi naamini ya kwamba kwa kipindi hiki Simba sio ya robo fainali tena, Simba itaenda hadi fainali. Nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukachukua pia kombe. Ya, na hicho ni kitu ambacho sisi tunakiamini, kwa sababu wanakuambia mafanikio yako yanaanzia kwako mwenyewe, sio paka mtu aje akwambie bana wewe unaweza ukafika fainali. Huo ni ujinga. Anza wewe mwenyewe kwanza kusema mimi ninafanya hiki kwa sababu tafika hapa na hapa. Ukishindwa kule njiani, basi imetokea bahati mbaya, utakuja utajipanga kwa ajili ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kama Simba Sport Club na mipango na mikakati iliyopo, tutafika mbali kwa msimu huu.
Kwa hiyo lengo lenu kubwa ni kuchukua kombe. Labda kwenye timu zote ambazo zipo kwenye CAF Confederation Cup, unazungumzia kombe la shirikisho, ni timu gani ambayo ukiangalia inawapa kidogo mushkeli klabu ya soka ya Simba?
Ya kwanza ukiangalia kwenye hilo kundi linakuonyesha kabisa kwamba hata kwenye poti
Ukitoa kwenye kundi lenu sasa ambapo kuna Waarabu wawili na Mwafrika mmoja na mweusi mmoja.
ya
Lakini ukienda kwenye makundi mengine kule kuna kina Zamalek, kuna kina Berkane, kuna hawa ASEC Mimosas.
RS Berkane yupo USM Alger.
Ni timu gani ambayo inawapa changamoto kwamba mkishavuka pale tu kuelekea robo finali, basi kuna timu ambayo da hii ikimaliza, sisi tukimaliza nafasi ya kwanza alafu hiyo nafasi ya pili, au sisi tukimaliza nafasi ya pili alafu hao nafasi ya kwanza, basi watatupa changamoto kweli kweli.
Yeah. Ya kwanza ni wale Giant ambao walikuwa wamepewa kuliongoza kundi. Kuna RS Berkane, ya kuna nani, kuna Zamalek, alafu kuna yule USM Alger, yule ndugu yake na MC ambaye anakipiga na Yanga.
Zamalek.
Ya, kwa hiyo wale ndio wamepewa majiant pia kwenye ile kundi, na ukiwafuatilia pia huwezi kwa undervalue, na wenyewe ni wakubwa. Kwa hiyo ni watu ambao pia hata sisi tupite lazima tupambane nao. Yaani ukifika kweli mkikutana mnajua kabisa hapa vitu vinaenda kuumana. Ya, kwa mfano ukichukulia RS Berkane ni timu ambayo tulishakuwa nayo kwenye kundi moja. Ya, nadhani ukikumbuka tulikuwa naye huyo, tulikuwa na Genda Marie, tulikuwa na ASEC Mimosas, ya tukawa ya kwa
Na mlimpiga kwa Mkapa mlipiga goli moja, kaenda kwa Morocco kwa wapiga magoli mawili.
naye akatupiga. Kwa hiyo ni timu ambazo tayari unajua kabisa ni wapinzani ambao tulishakutana nao na wanajua pia testi ya Simba. Ukizungumzia Zamalek pia hata historia inakuelekeza kwamba Zamalek tulishamfanyia ubaya ubwela pale kwake. Miaka hiyo wanakuambia wazee wenyewe na kwamba alishafanyiwa ubaya ubwela na Simba. Lakini Zamalek ukimchukulia hata pale Misri unaona kabisa kwamba ni giant team. Ukija ukimchukulia USM Alger, unaona kabisa naye pia ni timu kubwa. Kwa hiyo hizo timu ndo tunaamini ya kwamba tukishafika sehemu sasa tukianza kuwaona hao tunajua kabisa ya kwamba sasa ndo mashindano yameanza rasmi.